Watu wengi ni wazito sana katika kusoma neno la Mungu, lakini hao hao ni wepesi sana katika kusoma habari za udaku na umbea kwenye mitandao ya kijamii. Katika hawa watu wawili, jiulize wewe ni kundi lipi? Uko kwenye kundi la watu wazito kusoma neno la Mungu na mwepesi wa kusoma mambo ya udaku kwenye mitandao, au upo kwenye kundi la watu wepesi kwenye kusoma neno la Mungu na wazito kusoma mambo ya udaku kwenye mitandao? Kama Mkristo mwenye nia ya kumtafuta Mungu, kuwa mwepesi kwenye usomaji wa neno la Mungu, kwa sababu unatakiwa ufahamu kwamba neno la Mungu ndio limebeba msingi mzima wa maisha yetu, na neno la Mungu limeandikwa ndani ya Biblia Takatifu. Kununua Biblia kuwa nayo nyumbani kwako sio suluhisho la matatizo yako, ila kuisoma na kuiweka moyoni ndiyo msaada pekee wa maisha yako. Ndiyo maana Daudi aliweka neno la Mungu moyoni mwake likamsaidia asimtende Mungu dhambi. Hebu jipe utaratibu wa kusoma neno la Mungu kila siku, at least hata mstari mmoja mmoja, itakusaidia sana hatua nzuri ya ukomavu wako wa kiroho, na Mungu atakuinua.